Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Sisi tunaishi kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na hivi sasa mimi kukaa hapa ni neema ya Mwenyezi Mungu kubwa, nafaa kumshukuru nayo. Na jina hili la leo la kipindi hiki ni jina kubwa sana, jina zuri sana, na jina liko karibu sana na sisi. Majina Mwenyezi Mungu haya yametofautiana ukaribu wake na umbali wake kwetu sisi. Jina hili na majina yanayofuata mawili ni majina yako karibu sana na sisi, na sisi pengine hatujatekeleza haki na wajibu wa jina hili la leo. Hili ni jina kubwa sana, narudia, ni jina tutakuwa sasa tukiliona kule njiani. Ni jina lina kazi yake tunafaa kufanya tukimaliza kuelezana. Hili ni jina la Mwenyezi Mungu Al-Shakur na Al-Shakir. Majina haya yote mawili yako pamoja. Kuna majina Mwenyezi Mungu yanafanana kwa sababu maana yake ni moja na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyowatumia kwenye Qur'ani. Al-Shakur limetumika kwenye Qur'ani mara 4 peke yake na Al-Shakir mara 2 peke yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Fatir, inna rabbana la ghafurun shakur. Inna rabbana la ghafur, hakika Mola wetu la ghafur ni mwenye kusamehe sana, shakur ni mwenye kushukuriwa sana. Neno ghafur haliko mbali na sisi, sasa hivi nitalieleza. Aya pili iliyotaja neno shakir, Mwenyezi Mungu anasema wa kana Allahu shakiran alima, na Mwenyezi Mungu siku zote amekuwa ni mwenye kushukuriwa. Aliman, yeye ni mwenye ilmu, anajua. Hiyo suratu Nisa, sura ya 4 aya 147. Nini maana majina haya mawili Al-Shakur na Al-Shakir? Maana ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Shakur na Al-Shakir, Mwenyezi Mungu anafurahi na waja wake wema wakifanya amali kwa ajili yake. Lakini hapa kuna kitu muhimu, kufanya amali kwa ajili yake. Mtu akifanya kazi yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akafurahi. Kwa nini Mwenyezi Mungu afurahi? Ni kwa sababu yeye ni Al-Shakir, yeye ni Al-Shakur. Amefurahi na mja wake aliyefanya kazi kwa sababu yake. Na Mwenyezi Mungu bilmunasaba hafaidiki na ile kazi nitakayokufanya mimi au atakayokufanya mwingine, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu uko kabla mimi sijaumbwa na utabaki na sisi sote tukiondoka duniani. Lakini Mwenyezi Mungu anafurahi atakapokumwona mja wake amefanya amali kwa ajili yake. Ile amali ni kwamba itabaki ni yake yeye, Mwenyezi Mungu atamwekea. Sasa maana Al-Shakur na Al-Shakir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi kwa amali yake yule mtu. We, hakuna neema kubwa kama Mwenyezi Mungu kufurahi kwa amali ya mja wake. Hapo ndio kwenye maajabu. Mimi bila shaka nitafurahi kwa neema za Mwenyezi Mungu kwangu mimi, na pengine sijamshukuru nazo, lakini yeye Mwenyezi Mungu kufurahi kwa sababu yangu, hapo ndio kwenye maajabu, kwa sababu yeye hanihitaji mimi, ghani. Mimi natoa kisa kukurubisha, kuonesha Mwenyezi Mungu atakavyokufurahi. Siku moja Mtume alipata mgeni, akakaa msikitini mpaka kuanzia magharibi mpaka Isha. So, Mtume akasema huyu mgeni mtu amchukue ampeleke nyumbani alale naye mpaka usubuhi. Sahaba moja akajitokeza akamchukua mgeni wa Mtume akaenda naye nyumbani. Nyumbani kulikuwa hakuna chakula, chakula ni kidogo na hakuna stima siku hizo. Wakapanga yeye na bibi yake kwamba watoto walale na njaa, chakula kikiletwa mahali pakula, baba yule mzee wa nyumba ataipiga ile taa itazima, wao hawatakula kitu. Yule mgeni wa Mtume atakula mpaka ashibe. Na ikatokea hivyo. Asubuhi yule bwana amemchukua mgeni wake anampelekea Mtume. Mtume alimsubiri yule sahaba pale mlangoni, akamwambia lete mkono. Jana Mwenyezi Mungu, dhahika Allahu min sani'ikuma, Mwenyezi Mungu alicheka mlivyofanya wewe na mke wako na nyumba yako. Nyumba ililala yote ikiwa haijakula chochote, ina njaa, lakini mgeni wa Mtume akapata chakula. Hebu angalia, huyu bwana alifanya jambo lile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akafurahi na yeye. Na mimi najua sisi tunafanya mengi na Mwenyezi Mungu anafurahi na sisi. Al-Shakur, lakini sasa Kuna kazi mwisho nitahitaji. Hiyo maana ya kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu akifanya, mtu akifanya amali, Mwenyezi Mungu akifurahi na amali yake, huyo ni Al-Shakur subhanahu. Maana ya pili, Al-Shakur na Al-Shakir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaongezea katika wema wao. Mtu akafanya wema mmoja, Mwenyezi Mungu akamuongezea mara 10, mara 700, ila adhaafin kathira. Mwenyezi Mungu ajua yeye atakavyokuongeza, anajua yeye atakavyokumwongezea mja wake, ajua yeye atakavyokumlipa Mola wake mja wake. Ni kwa sababu yeye ni Al-Shakir, yeye ni Al-Shakur subhanahu. Na sisi amali zetu ni kidogo, sisi amali zetu ni kidogo, lakini Al-Shakur subhana, zile amali kidogo Mwenyezi Mungu anazibariki zikawa nyingi sana. Maana ya tatu, jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Shakur ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali zile amali ndogo akazipatia thawabu nyingi. Kule kukubali ndio maana ya tatu. Ndio Waarabu wakisema dabatun shakur ni kwamba ule mnyama anakubali amri ya mwenye mnyama. Sasa Allah Subhanahu wa katika lugha, lakini Al-Shakur Subhana ni kwamba Mwenyezi Mungu anazikubali amali zetu. Hebu tufikirie leo Mwenyezi Mungu ingekuwa hakubali amali zetu, tungekuwa sisi na umri gani? Tungepata vipi thawabu? Tungeingia janna vipi ikiwa Mwenyezi Mungu hazikubali amali zetu? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Shakur ndio yeye ana uwezo wa kuzikubali amali zetu na akatuwekea. Hebu tufikirie mtu akizaliwa, anazaliwa, anapewa faili yake na kalamu yake, aandike amali zake mzuri na amali zake mbaya. Hatungeweza. Lakini Al-Shakur anazikubali amali zetu, Al-Shakir anazikubali amali zetu, anatuwekea zile mzuri na anatuwekea zile mbaya. Yule aliyepata mazuri anafaa mshukuru Mwenyezi Mungu. Faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Hapa natoa kisa kingine kiko kwenye Sahihi al-Bukhari. Yule bwana ambaye alishikwa na kiu akapita kwenye kisima, akamwona, akanywa maji yeye. Akapotoka kisimani akamkuta mbwa analamba yale matope pale kwenye kisima, kiu imemshika. Yule bwana moja kwa moja akashuka chini ya kisima, akachukua, akavua kiatu chake, akabeba maji, akachota maji, akashikilia na mdomo wake, akapanda, akamnywesha yule mbwa maji. Mtume anasema fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akakubali amali yake, faghafara lahu, akamsamehe. Shakara hapa haimaanishi kushukuru. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akaikubali amali yake, faghafara lahu, akapata uwezo wa kusamehewa yule bwana. Sisi kila jina lina application yake kwenye maisha. Jina hili lina application yake Al-Shakur. Jambo la kwanza, sisi tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hiyo ni amri. Kama tulivyoamrishwa kuswali, kama tulivyoamrishwa kwenda Maka, kama tulivyoamrishwa kufunga, sisi tumeamrishwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara aya 152, washkuruli wala takfurun, munishukuru mimi wala msikanushe neema zangu. Na wallahi kuna neema ngapi hatujamshukuru nazo Mwenyezi Mungu? Hebu tufikirie tu sisi, mtu baadaye anatakiwa akae kando, yeye awe mkweli na nafsi yake. Kuna neema ngapi hajamshukuru nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu? Wallahi nyingi. Neema ya kuona, neema ya kushika, neema ya kunusa, neema kwamba ukiitwa unasikia sauti yako, mtu anakuita, neema ya afya, neema ya nywele, neema, neema, neema nyingi sana sisi tumepewa na hatujamshukuru nazo Mwenyezi Mungu. Sisi tumeamrishwa kumshukuru, washkuruli wala takfurun. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya nyingine, washkurullaha in kuntum iyyahu ta'budun, mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi kweli mnamwabudu. Angalia, Mwenyezi Mungu ameweka shukrani na ibada kuonyesha umuhimu wa shukrani. Kumshukuru Mwenyezi Mungu imeshikana na ibada yake. Vile vile Suratul Baqara aya 172. Vile vile sisi tukishukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu atatuongezea. Hebu angalia, yani neema inatoka kwa Mwenyezi Mungu na yeye ametuambia njia ya ile neema kuongezewa ni sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, sura aya 14 aya 7. Nyinyi mkishukuru na mimi ndio nitawaongezea. Kwa hivyo mtu akitaka neema yake iendelee Yeye anafaa mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaenda kazi kila siku, hajamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye ampata kazi. Kuna mtu ana watoto, hajamshukuru Mwenyezi Mungu amepata watoto. Kuna mtu ana gari, hajamshukuru Mwenyezi Mungu amepata gari. Na neema nyingi, imagine. Sasa zile neema zikitaka kudumu, ziendelee, ni mtu amshukuru Mwenyezi Mungu. Akiswali amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, na hata kama hawezi kuzitaja neema zote moja baada ya nyingine, hakuna anayeweza hilo. Yeye anatakiwa kila wakati amshukuru Mwenyezi Mungu, amwambie Rabbi, mimi nakushukuru kwa neema zako kwangu, na hiyo inatosha. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye Suratu Ali Imran aya 155, wasanajzi shakirin, na sisi tutawalipa wale wenye kushukuru, na ni wachache wanaoshukuru. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Saba, wa qalilun min ibadi yashakur, na ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru. Mwenyezi Mungu anasema ni wachache waja wangu wanaonishukuru, na huu ndio ukweli, sababu yeye anatuelewa vizuri zaidi kwamba sisi ametuneemesha na ni wachache wanaomshukuru. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tusiwe katika hao wachache, tuwe katika hao wachache wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba wengi hawamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima tuwe na ikhlas, lazima tumshukuru yule aliyetuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi wengine ni sababu tu, mtu kupata kazi, mtu akakushika mkono akakusaidia, mtu akakusomesha, mtu akakufungulia nyumba ukalala kwake, mtu akakusaidia. Hizi ni sababu tu, lakini yote imetoka kwake yeye Al-Shakur, yote imetoka kwake yeye Al-Shakir. Angalia Mtume Suleiman. Mtume Suleiman alipopewa neema nyingi, aliposikia yule mdudu chungu akizungumza na wadudu chungu wenzake na neema zingine, moja kwa moja Nabii Suleiman alirudi kwa Mwenyezi Mungu akasema, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu kwangu mimi, liyabluwani, aniingize kwenye mtihani, aashkur am akfur, je, mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu ama nitakanusha neema zake? Waman shakar, anasema Mtume Suleiman, fa innama yashkuru li nafsi, atakaye kushukuru ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Waman kafar, na atakaye kukanusha zile neema za Mwenyezi Mungu, fa inna rabbi ghaniyun karim, Mwenyezi Mungu ametosheka, hahitaji ile shukrani. Karim, yeye ni karima, ataendelea kuzituma zile neema. Luqman vile vile anasema kwenye suratu Luqman, walaqad ataina Luqman alhikma, sisi tulimpatia Luqman hikma, anishkur lillah, aliposema mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Luqman amerudia hapa akisema waman yashkur, na atakaye waman shakar, na atakaye kushukuru, fa innama yashkuru li nafsi, vile vile anajishukuru yeye mwenyewe, faida zinarudi kwake yeye. Waman kafar, na atakaye kukanusha, fa inna Allaha ghaniyun hamid, basi Mwenyezi Mungu ametosheka. Ghani, hili jina tutalisoma baadaye. Hamid, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushukuriwa, yeye ndiye mwenye kuhimidiwa, lakini ni wachache wanamshukuru Mwenyezi Mungu, ni wachache wanamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jina linatufundisha sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu vile vile, tukae kando, mtu akumbuke zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, akiweza kuzitaja ni bora zaidi, na ikiwa hawezi kuzitaja basi amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, ndio zile neema ziwe ni zenye kujirudia. Ndio Mwenyezi Mungu anafurahi akiona mja wake anamshukuru kwa neema zinazotoka kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mimi narudia kusema haya majina ya Mwenyezi Mungu yatatufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Haya majina ya Mwenyezi Mungu yatatufanya hivi sasa tumuelewe Mwenyezi Mungu vingine. Si tunaswali, tunafunga, tunasujudu, lakini ni wachache wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitajaribu kwa taufiki yake akinifungulia ni tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake haya. Inshallah tutakutana kwenye jina linalofuata. Fastadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.